Bwana, pambe kinoma noma, na hii ni TV Mtaani, na hiki ni kimagi cha TV Mtaani. Tunapiga story na wana wa kitaa. Kitaa kina mambo mengi, kitaa kina misha kibao, na moja kati ya misha ambazo zinapatikana kitaani ni kama hivi. Tupo ndani ya duka moja zuri sana, duka la nguo. Tunaona kuna sare nyingi za kutosha. Tutapiga story nyingi sana kuhusiana na hili duka, na hapa naye dada tutapiga naye story tujue yeye ni nani na shughuli zake hasa ni nani. Mambo vipi
Kitu sana Ali,
bwana? Mimi namshukuru Mungu. Sijui dadangu anakuita dada nani?
naitwa Monica.
Da Monica. Labda natamani kujua kwamba kuhusiana na hili duka tumeona kuna sare nyingi sana hapa, labda ni sare za shule za msingi, sekondari, ama ni kuanzia chekechea mpaka juu?
Sema kweli hapa tuko na sare za chekechea, sekondari hadi colleges
Chekechea, sekondari hadi colleges, pia shule za msingi zinapatikana hapa.
zote
Labda ni shule maalum ama ni shule tofauti tofauti?
tofauti tofauti, yaani Taita Taveta yote.
Taita Taveta kaunti nzima mna sare za shule zote. Biashara yako hii ya nguo hasa hizi za shule, na kuna kuwaga na kipindi ambacho zinakuwa zinachangamka sana, kuna kipindi ambacho zinakuwa za kawaida. Wewe unawezaje kuifanya hii biashara?
Wakati kama shule bado hazijafunguliwa, huwa kuna challenges nyingi sana, huwa hakuna wateja sana sana, huwa tunashughulika sana mambo na corporates kama kushonea mahotels hizi, kama hawa watu wa kuuza nini mafuta hotel, yaani hizo tu ndo tunashughulika nazo.
Ina maana ukiachana na sare tunazoziona hapa za shule, pia kuna sare za mashirika.
Yeah. Yeah, mashirika, manases, hizo zote tunafanya.
Kwa hiyo ni kazi ambazo zote zinafanyika hapa,
Yote inawezekana, hata za harusi.
hata za harusi. Kwa hiyo mtu akiwa na harusi yake anataka apate zile wanasemaga maids wanavaa wale maboys wale, sio wanaita boys nani wale, hapa zinapatikana
Zote zinapatikana hadi ya bibi harusi
hadi ile gauni lenyewe
mwenyewe. Tunapatikana hapa.
wenyewe wanaita shela,
Hiyo shela sasa.
linapatikana Kilulu.
Kilulu kabisa inapatikana.
Hili duka mlianza mwaka gani?
Tulianza 20 209 hapa Mwatate.
Mwaka 2009 hapo Mwatate. Unaposema hapo Mwatate, kwa ina maana kwamba kuna sehemu ile duka lilianzia.
Yeah, tuko na headquarter ilianza tu Nairobi.
Hiyo duka linapatikana wapi?
Nairobi Kitengela, Kajiado County.
Naam.
Kajiado County.
Nairobi, Kitengela, Kajiado County ndo makao makuu ya hili duka ambalo lipo kule.
Ndio makao makuu.
Na labda mna mpango wa kufungua tawi lingine.
Tunao mpango wa kufungua tawi lingine kando na hili tawi, kuna lingine Voi na tuna mpango wa kufungua lingine Taveta.
Kwa hiyo inakuwa ni Mwatate, Voi na Taveta na Nairobi makao makuu. Labda changamoto sasa, ukiachana kwamba kuna hizi za msimu ambao kuna msimu unakuwa watoto wamefunga shule na maana nguo hazitoki, na kuna ule msimu sasa. Ukiachana na hizo changamoto, changamoto zingine kwenye hii biashara zako ni zipi?
Changamoto zingine, kuna wateja tofauti tofauti tunaopokea hapa. Kuna mteja mwingine anaweza kuja akiwa ako vizuri na kuna mwingine atakaye kuja akiwa na stress zake. Sasa hao wote pia tumejifundisha jinsi ya kuwahudumia.
Unaposema kuna mteja anakuja vizuri, una maana gani?
Kuna mteja mwenye ataingia kweli na atanunua, na kuna mwingine atakuja ukimweleza kitu ni bei hii, atakuja juu, yani atakuwa na hasira, anaona kwamba unamnyanyasa, lakini kuongea naye kumweleza, mwishowe atachukua.
Okay, ndo hao wateja wanaokuja wakiwa na hali zao ambazo wanazijua wenyewe. Na labda kukutana na mteja kama huyu amekuja na hasira nyingi, ukajaribu kuongea naye na akawa labda haelewi, uamuzi unaochukua ni wa aina gani?
Itabidi nimuongeleshe hadi aelewe, sitakubali aende.
Hutakubali aende, ni lazima aelewe.
Sitakubali. Lazima aelewe na anunue.
Mpenzi mtazamaji, dadangu Monica anaongea vizuri, haruhusu mteja kuondoka na dukuduku la aina yoyote, hata kama alikuja juu, lazima atamuelewesha kwa jinsi, kwa namna wao walivyofundishwa kuwaelimisha na kuwaelewesha wateja wao, mwisho siku waelewe na hata wanunue. Kuna faida zinazotokana na biashara hii, labda faida kubwa ambayo wewe unaona ni ipi?
Faida kubwa. Sasa faida sana kwa upande wangu siwezi kuelewa, Lakini katika biashara hii kuna faida. Faida ya msimu, haswa msimu ule wa high season huwa kuna faida sana. Na hata sasa tukiwa low season bado pia kuna faida.
Kuna yule mtu ambaye hajui high season ikoje na low season ikoje, unamwambia nini?
High season ni ule wakati watoto wanaenda shule, yani form 1 wakati wanaenda, huwa kuna faida kubwa sana. Na hata sasa hivi tuko low season, watoto bado wako mashuleni, bado pia kuna faida.
Kwa hiyo kipindi chote, japokuwa kuna kipindi ambacho ni cha juu na kuna kipindi cha chini.
Na
Inapotokea kipindi cha chini, tumeshajua kwamba kuna haya mashirika mengine, kuna maharusi mnawashonea. Labda tukiseme sasa, ukiachana na kuwashonea maharusi, mahotels na vitu kama hizo, na watoto wako shuleni, kitu kingine kipi ambacho mnahusika nacho zaidi?
Kitu kingine, wafanyikazi wa shule. Wafanyikazi wa shule, maskari, wapishi, manurses hao wa shule pia bado tunashonea.
Na ni sare za aina gani zinapatikana hapa kwenye duka lako? Je, ukiachana na hizo za shule na za manesi, kuna zingine labda mtu ametaka sare ya mpira na vitu kama hivyo, labda handball na vitu kama hivyo. Sare za michezo pia kwenye duka hili zinapatikana,
Zinapatikana hadi mipira yenyewe.
hadi mipira yenyewe. Kuna yule mtu anataka kujua mengi kuhusiana na hili duka. Kwanza tulijue duka lenyewe linaitwaje?
Hili duka linaitwa Kilulu Uniforms, linapatikana Mwatate hapa stage ya Wundanyi.
Kilulu Uniforms zinapatikana Mwatate stage ya Wundanyi. Kwa maelezo zaidi, labda huyu mtu anataka kuja kuunga mkono na kueleza kuhusiana na bidhaa zinazopatikana hapa na ubora wake, hii fursa ni ya kwako, naomba uitumie.
Langu ni tuko na wateja wenye wanajua uniform ya Kilulu vile inakaa. Kusema kweli, hizi uniforms za hapa Kilulu ni ngumu sana. Hata unazoona unazouziwa trouser kama 1000, lakini ukinunua mtoto atasoma nayo hadi iwe ndogo. Au utasema tutarudi dukani kuja kununua tena. Hadi iwe ndogo ndo utakuja kununua tena, haitararuka. Kwa hivyo sisi tunasema Kilulu Uniforms tunauza nguo zenye ni high quality, nguo nzuri sana.
Kilulu Uniforms wanauza bidhaa zao ambazo zina ubora wa hali ya juu na ni nguo imara sana. Labda kwa maelezo zaidi, namba ya simu, na tushajua kwamba tunapatikana Wundanyi, ni stage ya Wundanyi hapa Mwatate, na mawasiliano yenu labda.
Namba yetu ya simu kwa wateja wetu ni 0737 497 476. Karibuni nyote Kilulu Uniforms Mwatate.
Asante sana, mimi sitakuwa na la ziada. Nimeongea na dada yangu Monica, ameeleza mengi sana kuhusiana na Kilulu Uniforms Mwatate, na mawasiliano ndo kama hivyo, mtampata kupitia mawasiliano hayo. Ama kwa hakika Kilulu Uniforms for quality uniforms. Na tumefikia tamati kwa siku hii ya leo, hasa tulivyopiga story na dada yetu Monica. Labda tu kwa habari hizi na nyingine nyingi zaidi tupate pale YouTube channel yetu ya TV Mtaani, TV Mtaani Series. Enda pia pale pale vile vile Facebook page yetu TV Mtaani Mwatate. Cha kufanya wewe ni kulike na kutufollow. Ukienda pale YouTube usubscribe, like, comment, view, share, alafu mambo yatakuwa pambe kinoma noma. 0769917260 ndio namba yetu ya simu. Tuwasiliane hapo sana, tupige story nyingi sana. Hadi kipindi kijacho, asanteni sana.